Sababu ya pili inayofanya huduma ya mtu isikue ni kutokuwa na maswali juu ya huduma yake. Kiswahili inaweza kuwa kirefu kidogo, lakini mtanielewa tu. Ni kutokuwa na maswali. Na si huduma tu, hata maisha yako ya kawaida. Nini kinachosababisha usibadilike ama usitoke step moja kwenda step nyingine, kimaisha, kiroho? Kitabu kinachoitwa Waraka wa Tatu wa Yohana au barua ya tatu ya Yohana, mlango wa tatu. Waraka wa tatu wa Yohana, ule mlango wa kwanza tu, maana ina waraka wa tatu mlango wa kwanza mstari wa pili. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Yaani kiu ya Mungu, kiu ya Mungu ni kutaka kuona wewe unafanikiwa katika mambo yote. Kiu ya Mungu, kiroho, kimwili. Yaani Mungu anataka kuona wewe unapiga hatua kiroho, lakini Mungu anataka kuona wewe unapiga hatua kimwili. Twende kwenye Biblia. Kanisa la Mungu, naomba mnielewe kabisa. Kizazi tunachoishi ni kizazi ambacho hakipendi kusoma Biblia. Wanapenda tu kupita papa papa papa, lakini shida moja, mimi naishi kizazi cha kusoma Biblia. Kwa hiyo mtanielewa tu. Kitabu cha tatu cha Yohana ama waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Twende vizuri, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe. Naomba ufanikiwe. Mpenzi. Yaani Mungu anakuita wewe mpenzi. Neno mpenzi, leo ningemuita msichana mmoja hapa mpenzi. Watu kasema, Bishop ametoka hapo mpaka aanze kumuita msichana wetu mpenzi. Kwa nini neno mpenzi limechukuliwa ni neno la mapendano? Tunakuwa pamoja? Neno la nini? Ingawaje Kiingereza imeipa jai, kuna maneno ambayo Kiingereza imeipaipa nguvu ambayo ukileta kwenye Kiswahili inapoteza hata maana. Mtu ni rahisi kumuita mke wake ama mume wake hani, na akaona amemuita jina zuri sana. Lakini ukileta Kiswahili maana yake asali. Sio rahisi umkute mtu amemsevu mume wake ama mke wake asali, lakini atamsevu hani. Yaani wazungu wametudanganya kwamba Kiingereza ina nguvu kuliko Kiswahili. Ni rahisi ukamkuta amemsevu sweetie, maana yake peremende. Kwa lugha nyingine ukigeuza tu ndio hivyo, si ndio? Baby maana yake mtoto. Sijui kama unanielewa eh? Yaani mambo ukiitwa baby unajisikia umeitwa very powerful name. Maana yake umeitwa mtoto. Yaani mtu ambaye hajakuwa. Sasa mnisamee wale ambao wanaita watoto waume zao hivyo, sina ugomvi. Yaani najaribu tu kukuonesha unaweza ukafikiri hichi kitu unachokifanya kina thamani, kumbe hakina nini? Hakina thamani, ukakidharau kile cha kwako. Laiti angekwambia tu mume wangu, mke wangu, ina thamani kubwa kuliko kuita peremende. Kuliko kuita maitamu, ina nguvu. Okay. Nini kinacholeta hii kanisa? Anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Yaani narudi kusema hivi, kiu ya Mungu anataka wewe ufanikiwe katika mambo yote. Kiroho ufanikiwe, Kimwili ufanikiwe. Hiyo ni kiu ya Mungu, ni wazo la Mungu. Lakini sasa kuna kitu kitakachofanya ufanikiwe. Anasema na kuwa na afya. Yaani kuwa na afya ni moja ya mafanikio. Kuugua ugua ni moja ya umaskini. Kugonjeka mara kwa mara ni moja ya nini? Ya umaskini. Kwa sababu kila unapopata pesa alafu unapeleka kwenye magonjwa, maana yake unarudi kwa maskini. Kwa unapoomba kwa ajili ya kukataa umaskini, usisahau kuombea afya yako. Afya yako ikiwa imara, fedha yako itakuwa imelindwa. Kanisa, tunaelewana vizuri?
Amen.
Okay. Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kuna mafanikio aina mbili hapa. Kuna mafanikio ya kiroho, kuna mafanikio ya kimwili. Sasa ili uweze kufanikiwa katika mwili, ukafanya kazi na kazi yako ikaenda vizuri, kinacholeta mafanikio ya kimwili ni kitu kinachoitwa mafanikio ya kiroho. Rudi kwenye Biblia yako vizuri, anasema hivi, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yaani kinachosababisha wewe upige hatua kimwili ni hatua yako ya kiroho. Kama kiroho huna hatua, hata kimwili unaweza ukakosa hatua. Sijui kama kanisa.